Jamani, habari za mchana. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee. Sawa. Sasa tumekutana briefly kama mnavyofahamu, nchi yetu kwanza kwa ujumla, serikali yetu ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan inaendeleza jitihada za kuendelea kutekeleza sera zetu mbalimbali, lakini moja ya sera kwa sasa tunaitekeleza kwa kasi na kwa nguvu ni sera ya maendeleo ya michezo. Mnafahamu michezo ni uchumi, michezo ni ajira, lakini michezo pia ni afya. Kwa hiyo ujio wa serikali leo pia kwa ujumla wake ni kuonyesha umakini wetu na azma yetu kwa sasa kuwa karibu na wadau mbalimbali wa sekta zetu hizi, utamaduni, sanaa na michezo, lakini leo tuko kwenye michezo. Kwa hiyo ni nia mpya na endelevu ya kuhakikisha kila mahali ambapo kuna jambo la michezo linatokea mtatuona tukipartner na kushirikiana na wadau husika. Kwa nipo leo kwa niaba ya serikali kama ambavyo imetambulishwa. Kwa upande wa soka, timu yetu ya taifa, Taifa Star, ina jambo kubwa, na kwa maana hiyo nchi yetu ina jambo hapo kesho kutwa tarehe 11 na baadaye tarehe 14 Madagascar. Nchi yetu ipo kwenye mapambano ya kufuzu kuelekea kombe la dunia, na mchezo wa kesho kutwa na DRC ni wa muhimu sana. Sasa niko hapa kwanza kwa niaba ya serikali, la kwanza kuwathibitishia Watanzania kwamba serikali iko pamoja na wadau. TFF namuona hapa katibu mkuu yupo, Mwanaboizia Kidau, lakini unamuona mkurugenzi wa michezo yuko, mkurugenzi wa BMT pale, lakini pia tuna mzee wetu Azim Dewji ana jambo lake, mtamsikia baadaye kwenye kuhamasisha. Kwa hiyo wadau wote tumekuja hapa kuthibitisha kwamba tuko pamoja, tuko wamoja kama siku zote of course, lakini kwa leo ni kuthibitisha umoja wetu kwamba tunaendelea, na kwa sasa kwa sababu ni jambo la Taifa Star, kuendelea kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri na nchi yetu inafuzu kwa mara ya kwanza kwenda kombe la dunia. Kwa hiyo tuna mechi yetu na Kongo, tuna mechi yetu baadaye na Madagascar. Mwenyezi Mungu akitujalia tuende kwenye playoff ile ya mechi au nchi 10 ambayo tutacheza mechi mbili, moja nyumbani, moja away. Kwa ujumla, kwa upande wa serikali tumejitahidi pamoja na wadau kuangalia kama kuna changamoto zozote kuhusu kambi, ataeleza katibu mkuu wa TFF nini kinaendelea. Lakini nimemuona Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu siku amekabidhi zawadi za viwanja pale Ikulu timu ya Twiga iliyofanya vizuri AFCON, iliyofanya vizuri kwenye COSAFA. Alieleza pia azma yake kuona timu za wanaume pia zinafanya vizuri, na bahati nzuri Taifa Star iko hapo kwenye position nzuri. Kwa hiyo pia ni maelekezo na ni nia na dhamira ya Mheshimiwa Rais kuona Taifa Star inafanya vizuri. Lakini mnafahamu Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa wiki moja hii amekuwa karibu sana na sisi wadau wa soka kwa upande huu wa Taifa Star, na amekuja hapa kukaa na wadau na hata kuchangisha kidogo kuongeza nguvu, lakini vile vile ameitembelea timu kambini na nafikiri huenda leo au kesho akatembelea timu. Kwa hiyo serikali iko karibu sana na timu yetu, na sisi tunadhani mpaka sasa hakuna tashtiti yoyote. Sasa ambao hamjui maana ya tashtiti mtaangalia kamusi, lakini hakuna tashtiti wala jakamoyo. Sasa kama tena jakamoyo nao ni msamiati, inabidi BAKITA watusaidie. Kwa hiyo sisi kama serikali, cha pili cha muhimu sana ni kuwaomba na kuwahamasisha mashabiki. Kazi ya wachezaji wetu wataieleza huko maandalizi, katibu mkuu ambaye pia ni kocha. Lakini sisi serikali tunahamasisha Watanzania tujitokeze. Tumepata nafasi kwa sasa, mnafahamu michezo inachezwa katikati ya COVID-19 au Uviko 19. Kwa kuna wakati tunakosa nafasi mashabiki kuingia, lakini kwa kushirikiana na wenzetu wa TFF tumejenga hoja na kule CAF wameridhia na FIFA wameridhia kwamba mechi hii kwa capacity ya uwanja wetu mashabiki 30,000 wataruhusiwa kuingia uwanjani. Vijana wetu tutaelezwa, lakini mimi nasema sisi sasa wachezaji wa 12 ndio nia yangu leo na nira yangu kusisitiza kwamba tuje hapa Mkapa. Tuje Mkapa, tuwatie moyo vijana wetu, Kwa hiyo mimi niwaombe hata kabla hujaja Mkapa, hata kuanzia leo, kila Mtanzania popote alipo, piga dua, lakini fanya kitu fulani ambacho baadaye tutaeleza. Fanya chochote unachoona unaweza kuwapa spirit, yani kuwatia moyo wale vijana wetu walioko kambini ambao wanajiandaa. Posti chochote, kuipongeza timu, kuitakia heri wasanii, wanahabari leo ndo tumewaita, lakini wakulima, wafanyakazi popote pale walipo, taifa liko vitani. Tunapozungumzia kombe la dunia kwenye mchezo huu wa soka, ndo the biggest sporting event, ndiyo tukio kubwa kuliko yote katika mchezo wa soka, na huenda sijafanya tathmini, huenda duniani kama kuna tukio kubwa kuliko yote linaloleta watu pamoja na vitu kama hivyo ni kombe la dunia. Kwa ni fahari kuona hata tulipofika Kidau na timu yako tunawapongeza kwa uratibu wa timu na tunawapongeza wadau wote. Hata tulipofika unaona ni nafikiri ni nafasi kubwa sana. Huenda hatujawahi kufika katika hatua kama hii au tuliwahi kufika, lakini ni hatua ambayo unaona kabisa kwamba hili taifa linapambana na kwa kweli kwamba Tanzania ni jamhuri ya wapambanaji. Makofi basi hata kama nyinyi waandishi. Hii ni jamhuri ya wapambanaji. Kwa hiyo mimi nadhani tuje 30,000 ni heshima pia tumepewa. Kwa mashabiki waje, mifumo ya ticket, katibu ataeleza bei na vitu kama hivyo, lakini mifumo ya ticket tumeshaifungua, watu wameanza kukata tiketi zao. Uwanja wetu huu wa mzee wetu Mkapa ni mkubwa, lakini tuta restrict hiyo capacity, tusizidishe na kukiuka taratibu. Kwa hiyo watu wakate tiketi zao mapema, lakini ukishakata tiketi basi ukifika uwanjani uwe na shangwe kidogo. Naona bwana. So umeingia tu uwanjani pale mwanangu ndo mimi nasubiri Samatta mpaka afunge ndo nashangilia. Tunataka shamra shamra. Mnielewa bwana. Na viongozi wetu wengi wakubwa wanajipanga huko, watakuwa nasi pale wengine. Kwa hiyo tuwe na shamra shamra, tuwe na vibe. Lakini pia vijana wetu pale ambapo watakosea, sio sasa yani inakuwaje tena? Mnielewa bwana, wakikosea tuwapongeze, watajipanga, watarudi, watarecover. Ndio michezo inavyokwenda. Kwa hiyo usije pia ukaja siku hiyo pale ni mtu wa lawama ni. Umeanzia tu getini kule leo sijui. Wewe tutakuomba uendelee tu nyumbani na shughuli nyingine. Tunataka waje watu wa vibe. Vibe kama zote. Ndio jamhuri ya wapambanaji. Tunataka watu waje na vibe. Kwa hiyo nafasi hizo 30,000 tuzitumie. Lakini niseme jambo jingine la muhimu kwa upande wa serikali, sisi tunahakikisha kwa kushirikiana na TFF lakini na wadau wengine kama ulivyosikia Mheshimiwa Waziri Mkuu na serikali, tunaendelea kuangalia kama kuna wadau wana michango ya hali na mali wanatoa. Kwa hiyo hizo taratibu zinaenda kuratibiwa. Lakini msiniulize swali kuhusu swala zima la maisha ya wachezaji. Mimi niwaambieni kabisa, wala msiulize, wako vizuri. Hicho ndio ninachoweza kuwathibitishia hapa. Nimekuja kutoka Dodoma kuwathibitishia masuala yote yanayohusu maisha na taratibu zao wachezaji. Wako vizuri na wako vizuri kweli kweli. Yaani wao pia wameahidi kwamba ni jamhuri ya wapambanaji. Nataka nimpe katibu mkuu, lakini nimalize kabisa jambo moja, sababu nikirudi mwishoni tutafanya masuala mengineyo. Niseme moja, pia nchi yetu pamoja na haya mashindano ambayo Taifa Stars inashiriki, napenda kutambulisha rasmi pia nchi yetu wiki mbili zijazo Tanzania itakuwa mwenyeji wa mashindano muhimu sana katika bara la Afrika, ambayo ni mashindano ya mpira wa miguu kwa walemavu, ambayo nchi yetu inakuwa mwenyeji. Ni mashindano yanafanyika kwa mara ya sita tangu yaanzishwe, ingawa sisi Tanzania tunashiriki kwa mara ya pili. Lakini vile vile katika mashindano hayo ya Afrika, maana nirudie tena, msije mkasema ni nini cup zile naitaga nini, kuna kitu fulani kinaitwa cup, sijui nini cup. Haya ni mashindano ya Afrika, nchi yetu inakuwa mwenyeji. Na mnafahamu hivi karibuni tumetoka kama taifa kuwa mwenyeji wa mashindano ya viziwi kwenye urembo na utanashati. Tulikuwa wenyeji katika Afrika nzima na tukapata warembo na watanashati jumla 6 wanakwenda kuwakilisha taifa kwenye ngazi ya dunia mwakani. Kwa hiyo ujio huu tena wa mashindano haya ya walemavu kwenye soka ni uthibitisho mwingine kwamba kwanza Tanzania inaendelea kuwa kitovu cha michezo. Nchi yetu ilishiriki sana kwenye mambo ya ukombozi wa bara la Afrika.
Sasa unapoona michezo na mashindano mengi ya sanaa, utamaduni yanaanza kuja Tanzania, hii pia ni dalili, na Watanzania tukae mkao wa kuwa tayari. Sisi ni wakarimu, watu wa umoja na amani, lakini haitoshi. Mimi ninachosisitiza hapa, tuendelee kuwa watu wa vibe. Mashindano haya hayaletwi kwa sababu, yani hayaletwi bila sababu. Watu wanaiona Tanzania ina kitu cha kuofa. Kwa hiyo tuna mashindano hayo yanakuja na yataanza tarehe 25 mwezi huu, na sisi kama serikali pia tunaendelea kushirikiana na wenzetu wanaosimamia soka la walemavu kuhakikisha wameshaanza kambi na kule kambini shughuli zinaendelea. Tumewapa uwanja hapa, wanaendelea na mapambano yao kufanya mazoezi, lakini pia serikali katika kiwango ambacho haijawahi kukitoa kwa wakati mmoja imetenga shilingi milioni 135 kwa ajili ya kuhost haya mashindano yanayokuja. Katika fedha hizo accommodation au malazi, maana tunatakiwa tugharamie karibia wachezaji wa timu zote kutoka nchi 16 za Afrika. Tutagharamia malazi kwa milioni 69. Tutatoa chakula na masuala kama hayo, wawe vizuri muda wote. Unaelewa bwana? Maana binadamu anakula milo mitatu kwa siku, si ndio? Lakini sisi tunaweka hela, hata ukiamua unapiga milo 4 au 5. Utaamua. Tumetenga milioni 57 kugharamia mashindano hayo, timu zote, usafiri waende popote wanapotaka, mazoezini, warudi hotelini, zaidi ya milioni 12 zimetengwa. Kwa hiyo kwa mashindano haya pamoja na wadau wengine pia tunawaalika, na Mzee Dewji pia yupo na nini, sio tu tuishie kwa Taifa Star hii ya kesho kutwa, lakini tuna jambo kubwa pia kama nchi. Nimesema na narudia tena, hii ni jamhuri ya nini? Ya wapambanaji. Kwa hiyo tuna mambo mengi sana ya kuendelea kupambana, hili la Stars, lakini kubwa pia wenzetu walemavu wana jambo lao, na sisi serikali tumeshatoa hicho kiwango kama nilivyosema, kwa milioni 135 kwa tournament moja kwa sasa hata TFF hajawahi kupata. Ndio the biggest amount. Hata Twiga Star labda sijui nani tukitoa ni milioni 30 40. Hii ni the biggest amount kwa sasa. Kwa hiyo hii yote ni commitment ya serikali ya awamu yetu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kila kona ya michezo tunagusa. Yako mambo tunaendelea kuyafanya kama serikali kutengeneza vyanzo vya kuaminika na vya kujitosheleza. Hatuwezi kufadhili na kusaidia kila mchezo, lakini nipo hapa kwa maana hiyo pia kuwathibitishia kwamba kwa jambo hili la Tanzania kuwa mwenyeji na timu yetu ya Tembo Warriors inawania kwenye haya mashindano ya Afrika ya walemavu, serikali kwa kweli imejitoa na itaendelea kujitoa. Tuko nao na hata leo jioni ya leo pia tutakuwa na kikao nao katika kujiandaa. Kwa hiyo niseme pia kwenye mashindano hayo yatakayofanyika uwanja wa Mkapa, uwanja wetu wa Uhuru na JK Park kule na viwanja vingine, kama kutakuwa na mabadiliko tutatangaza. Watanzania pia tujitokeze kuwaunga mkono. Na kwa kweli mimi niwaambieni, Tanzania tuna vipaji na vipawa. Kwa sababu unaweza ukawa na kipaji huna kipawa. Bahati nzuri wa Tanzania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tuna hivyo vitu. Kwa hiyo tuwatakie pia kila laheri. Wakati tunawatakia kila laheri Taifa Star kwenye hizi mechi mbili na baadaye, na tunaamini Mwenyezi Mungu inshallah taala atatujalia, si ndio? Tuseme inshallah basi wote. Atatujalia basi na hawa wenzetu walemavu wakati wa kwenye mazoezi pia tutakaopata nafasi tupite, tuwaone, tuwaunge mkono, na kimsingi pia tuje viwanjani kuja kuwashangilia. Mashindano haya ya Afrika yanayofanyika Dar es Salaam, Afrika nzima inakuja na dunia nzima itatazama, yatatoa timu 8 kwenda kombe la dunia la soka kwa walemavu. Kwa hiyo pia ninaposema tuipe support timu yetu hii ya walemavu, maana yake ni ile ile tunakwenda kuipa alama nchi yetu ikienda kombe la dunia la walemavu, ambao nao ni biggest sporting event kwa eneo lao, ni ile ile tunazidi kuifanya nchi yetu sio kuendelea, nafikiri ni kurudi kwenye hadhi yake. Maana Tanzania ina hadhi kubwa sana kwenye michezo mingi, sio soka tu. Tanzania ni bingwa kuna nazi duniani, imeshaikuwa bingwa. Kuna Watanzania washakuwa mabingwa wa karata. Kuna Watanzania washakuwa mabingwa wa draft. Na michezo kama hiyo. Sasa tunapokuja huku kwenye soka, urembo na maeneo mengine ya sanaa, maana yake ni kama